Hii ni kawaida kwa wauza madawa ya kulevya wakubwa duniani kujiweka karibu na jamii zao kwa kuwasaidia watakacho, ili mradi kuwavuta na kuwateka kihisia na akili, kwa kuwa upande wao, kwa kuona wao wauza madawa ya kulevya ni bora zaidi kuliko serikali yao, kwa sababu wanapatiwa kila wakitakacho na wao kuliko serikali walioiweka madarakani. Kukua kwake kibiashara pia ilikuwa inamuongezea changamoto katika biashara yake, hasa hasa kutoka kwa serikali, kwani alikuwa akitafutwa sana ndani na nje ya Colombia kutokana na biashara ya madawa ya kulevya kuathiri sana raia wa nchi husika kama Marekani, kwani yeye ndiye alikuwa mwathirika namba moja wa biashara ya Pablo Escobar. Kutokana na kuwa anahitajika sana, ilimfanya Escobar kupanga matukio ya mauaji kwa yoyote aliyekuwa tatizo kwake, kwani mwaka 1989 mwishoni mpaka kufikia mwaka 1990 alifanya mauaji ya watu 25,100, na kati yao kulikuwa na majaji, watu wa serikali, mamea, raia wa kawaida, makundi pinzani katika biashara na kadhalika. Ila kati ya hiyo idadi ya watu waliouawa kulikuwa na takribani wana usalama, yaani askari na wapelelezi wapatao 600 walipitiwa na mkono wa Escobar. Watu wengi wa serikali waliouawa walikuwa ni wale wasiotaka kutii akisemacho Escobar, na yeye alikuwa kama kawaida anatimiza msemo wake kwa kuwafyeka wale wote waliokataa hongo na kujifanya wapenda haki na usawa. Katika watu waliouawa na Escobar kulikuwa na mauaji ya yule mgombea urais aliyekuwa akimpinga sana Pablo Escobar, Bwana Luis Carlos Galan. Naye panga la mauaji la Escobar lilimkuta, kwani kipindi kile cha kampeni alimwacha akijua ataacha kumfuatilia, ila huyo Bwana Luis aliendelea na kimbelembele chake, na muda sio mrefu mauaji yakamkuta. Alikuwa ni seneta wa Colombia. Bwana Luis Carlos Galan aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wa Escobar wakati akiwa anajiandaa kwenda kuhutubia wananchi waliokuja kumsikiliza katika mji wa Soacha, na baada ya kutunguliwa na wauaji wale, Galan alifariki papo hapo katika mkutano huo. Kifo cha Luis Carlos kiliamsha hisia sana za serikali ya Colombia, ukijumlisha na mauaji ya mapolisi waliouawa katika kipindi kifupi nchini humo, na kupelekea serikali ya Colombia kuongeza juhudi za kumtafuta huyu Bwana Escobar kokote aliko. Ila naye Escobar akaongeza juhudi za kuwaua wale wanausalama waliokuwa wanapewa kazi ya kumtafuta yeye kokote aliko. Hii ilikuwa ni titi for tati, na mwishowe serikali ilichukua uamuzi mgumu ili mradi kupunguza mauaji yanayoendelea kati ya Escobar na wanausalama kwa kumwomba Pablo Escobar wafanye naye mazungumzo ya amani kwa kukubaliana mambo kadhaa ili kuepusha hali iliyokuwa ikiendelea nchini humo. Mazungumzo hayo Escobar aliyaridhia na kukubali kufanyika baina ya pande hizo mbili ili kuona kama wataafikiana, na hii ilikuwa ni mwaka 1991. Serikali ya Colombia ilimwomba Escobar akubali kushtakiwa na kufungwa jela kwa makosa aliyotenda ya utekaji, uuaji, biashara za magendo, umilikaji wa silaha za magendo na vitu vingine. Kama akikubali kujisalimisha na kufungwa, watampunguzia kifungo cha kutumikia na kumpatia huduma bora akiwa gerezani, tofauti na wafungwa wengine. Escobar alitoa masharti yake kama wanataka ajisalimishe kwenye vyombo vya usalama, kuwa atajenga gereza lake Yeye mwenyewe na atalindwa na watu wake mwenyewe na sio maskari gereza wa serikali. Pia katika kipindi hicho nchini Colombia kulikuwa na mchakato wa katiba mpya, na katika rasimu ya katiba kulikuwa na kipengele cha kubadilishana wafungwa kati ya nchi ya Colombia na nchi zingine, na moja ya nchi zingine hizo ilikuwa ni Marekani. Na Pablo katika masharti yake aliyoyatoa, na hili nalo lilikuwepo kuwa hiko kipengele kikatae kubadilishana wafungwa kati ya nchi yao na Marekani. Pablo Escobar alishajua kabisa kuwa endapo akikubali kufungwa na kipengele hicho kikapita, basi yeye atakuwa amehamishiwa kwenye mikono ya Marekani ambako walikuwa wakimtamani siku zote wamtie mikononi, na ndiyo maana akaliweka kwenye makubaliano na serikali. Serikali baada ya kumsikiliza Pablo matakwa yake walikubaliana naye, ila kwa kurekebisha kidogo hayo masharti yake. Walikubali ajijengee gereza lake mwenyewe, ila walimtaka kukubali maaskari magereza watakuwa hapo gerezani, ila kwa ulinzi wa nje pekee na sio ndani ya gereza mwake atapokuwa anaishi. Swala la kipengele hicho cha kubadilishana wafungwa, serikali ilimwambia kuwa hawana mamlaka ya kukubali au kukataa hicho kipengele, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yao ni bunge ndilo lenye mamlaka ya kupitisha au kukataa hicho kipengele. Wao kama serikali ni watekelezaji tu. Pablo alikubali marekebisho hayo, ila kwenye swala la kipengele hatakubali kujisalimisha mpaka aone katiba mpya imepatikana, ndio atatoa uamuzi wa mwisho wa makubaliano yao na serikali. Na hapo serikali ilikuwa haina budi zaidi ya kusikiliza kuisha kwa mchakato wa katiba mpya. Pablo Escobar na kundi lake la Medellin waliunda kamati maalum ya kuhakikisha wanashinikiza wawezavyo kwa wabunge ili kuhakikisha hicho kipengele kikataliwe ndani ya bunge lao. Basi ile kamati ikaundwa na ikaanza kazi yake mara moja kwa kuhakikisha kipengele hakipitishwi. Hapa kwenye kamati kulitumika kama kawaida ule msemo wachukua hela au ukutane na risasi. Ndivyo ilivyofanyika kwa yoyote aliyekuwa akijaribu kupingana na Pablo kuhusu kukataa kusipitishwe kile kipengele. Katika mchakato huu wa katiba mpya, kuna watu walipoteza maisha, kutekwa kwa familia zao ili kukubaliana na matakwa ya Escobar, na mwishowe katika upigaji kura wa kuipitisha kipengele kile cha kura zote zilienda kuwa kisipitishwe kile kipengele, na katiba mpya ilipatikana nchini humo ikiwa inakataa kubadilishana wafungwa na nchi zingine. Na hii ilikuwa ni mwaka 1991. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur. Mimi naitwa David Samata, Mr. Facts.